Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam, na asubuhi ya leo basi nahisi tukapate kujifunza jambo lingine tofauti kiasi pale tunapozidi kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi na katika hali zote basi anabaki kwa Mungu. Naam. Jana juzi tulikuwa tunaongea kuhusiana na swala moja, tukaa katika kitabu cha Mwanzo tukijifunza mambo mengi kuhusiana na kusikia sauti ya Mungu, kupata kuelewa kuhusiana na wakati Mungu anapokuongelesha. Je, unajua huelewi jokes wakati mwingine, je, anasema kile ambacho anamaanisha? Maana mara nyingi God aliongea kupitia kwa parables, na parables sometimes ungepata kwamba hazimaanishi kile ambacho labda unaona tu literally. Sometimes they were not just understood kwamba inamaanisha the literal thing ambayo inasema. Kwa hiyo basi ilikuwa na maana fiche. Parables ni maneno ambayo yako na maana ambayo imejificha kule ndani. Kama vile mtu anafika mara anaambiwa lazima uzaliwe mara pili, so mtu anashindwa. Utazaliwaje? Nitarudi kwa tumbo ya mama alafu ndio nizaliwe tena. Naam. Anaongea kwa maneno mafumbo kidogo ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo basi tukapata kujifunza kwamba at times God huongea kwa mafumbo anapotuongelesha. Yaani hamaanishi kile ambacho unaona, anamaanisha maana fiche. Kwa hivyo ni vema upate kuelewa kile ambacho nimeelekezwa. Je, ni Mungu anamaanisha hivyo? Anyway, kama huku kuwa pamoja nasi jana na juzi, basi ni vema excuse me. Sorry. Kwa hivyo basi kama huko pamoja nasi pale, ni vema moja kwa moja uweze kurejea pale kwenye mtandao tupate kuenenda kwa pamoja, usibaki nyuma. Naam. Lao ni teremsha kitu hapa, sijui ninafanya nisiniza hapa, lakini naam, nashukuru Mungu kwa wakati huu. Kwa hivyo kama uko pamoja nasi jana, hakikisha kwamba number one umeweza kuangalia ujumbe wa jana na juzi. Kama umeweza kusubscribe, na kama hujasubscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya kusign in na Gmail account yako, copy the link and share. Kwa hivyo copy the link hapa juu and share, no click notification bell ambayo iko hapa kando. Kuna kengele iko hapa kando, click your notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, no click thumbs up, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure la mno zaidi ni hakikisha kwamba umesubscribe. Mengine yoyote hatukisahau, lakini kwa neno tu subscribe hapa chini click, na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, hilo ndio la mno zaidi, alafu ongezee ku click notification bell hapa kando, itakusaidia zaidi. Mungu akutende wema. Na katika yote basi, napo tafakari hapo, iwapo pia ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, wahitaji kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. That is my personal mobile number. Na vile vile ukitaka support ministry, hiyo ndio nambari unaweza kutumia. Naam. Kwa sababu si niruhusu kwa siku kama tatu hivi, Wednesday, Thursday, maybe Monday next week, kuna ujumbe ambao ningependa takuwa naangazia, tupate kuenenda pale kwa pamoja. Na ujumbe Mungu akitujalia, of course anaweza akabadilisha kwa siku nyingi zaidi ama ikuwe kidogo, hata inaweza kuwa leo na kesho na tumalizie. Lakini basi vile Mungu atakutuelekeza na vile muda utakavyoturuhusu, panapo majaliwa, basi itakuwa vema. Kuna swala hili ambalo katika maisha ya Mkristo unapookoka inakuwa ni kama wakati mwingine unatangaza vita na shetani, kwa sababu ni kama unamguza, kuna pahali unamguza, especially wakati umeokoka na umeokoka kumaanisha kuna vitu fulani ambavyo utapata kwamba anakupinga tu, kuna upingamizi fulani unapata tu maishani, kuna vita fulani unajiingiza tu ndani pasipokuelewa. Ndipo basi unasikia watu wakisema mimi ni askari wa Yesu, mimi ni jeshi, sisi ni jeshi la Yesu. Wacha nasema jeshi la Baba, naongea kuhusu jeshi la sisi ni askari pamoja na, kumaanisha nini? Kwamba sisi tuko vitani, twapigana vita. Mtu akifika mahali amemaliza safari yako, nasikia anasema amepigana vita vyema vilivyo vya imani na akamaliza safari salama. Kwa maana kwamba katika maisha hayo unapookoka na hata wengine unapozaliwa tu utapata kwamba kuna vita, na zaidi ukiokoka vinakuwa ni vita zaidi. Kwa hiyo basi ningependa tuweze kuangalia vita hivi, maana vita unapatana vita kazini, vita kule ulikozaliwa, vita. Yusufu alipigwa vita na ni kule alikozaliwa. Ukienda kwenye ploti pale ambapo umeenda kulala utulie, Pia usipochunga pia pale unakumbana vita. Kwa hivyo kuna vita left, right and center. Unaweza kujiuliza mbona vita? Mbona nachukiwa? Mbona vita? Umeanzisha tu huduma, wewe ni mchungaji. Mchungaji tu anachunga kondoo, si kwamba una maneno na watu.
Vita, unapigwa vita, unashindwa kwa nini? Kwa hivyo maisha haya kuna vita kona nyingi tu, na ndipo basi nataka tuangalie aina za vita ambavyo mlokole hukutana nazo, aina za vita ambavyo mara nyingi twakutana nazo. Kuna aina fulani, na aina za vita hizi of course nimeziweka into 3, lakini of course zinaweza kuwa nyingi. Aina za vita nimechagua tu main 3, zile ambazo mara nyingi tunaweza kumbana nazo. Kwa hivyo niruhusu tusome kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 37 kuanzia mstari wake wa 4 tuendelee hadi 11. Mwanzo sura 37 kuanzia mstari wa 4 tuendelee hadi mstari wa 11. Biblia inasema vipi? Lakini ndugu zangu walipoona kwamba baba yao alimpenda Yusufu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Wasikia, waliona baba anapenda ndugu yao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Mstari wa 5, usiku mmoja Yusufu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Mstari wa 9, kisha Yusufu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipowasimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hili. Naam, Biblia inasema categorically ndugu zake walimwonea wivu. Na sijui, unajua jambo la kwanza ni kwamba, samahani, unajua kama fua kidogo, baridi baridi kidogo, lakini inaisha. Naam, kile ambacho naangalia pale ni kwamba ndugu zake walifika mahali wakamchukia. Mara ya kwanza hawakusema naye, wakafika mahali wakazidi kumkasirikia, then wakamchukia, then baada ya kumchukia wakamwonea wivu. Yaani hizo vitu zinapatana pamoja. Walimkasirikia, wakamsikia, wakamchukia. Kwanza walimkasirikia, hawakusemezana naye, wakamchukia, then baada ya kumchukia wakamwonea wivu. Yaani in short ni kwamba ili ufike mahali uonee mtu wivu ni kwamba ni kama umefika mahali umeanza kukubali, ni kama hii kitu ni kweli, ni kama hii kitu ni kweli. Kwa hivyo ni kama walianza kukubali wakasema hii kitu ni kama ni kweli, ndiposa wakaanza kumuonea wivu. Na katika kule kumuonea wivu ndiposa wakafika mahali wakapanga njama ya kutaka kumuuza, kwa sababu wanaona hizi ndoto vile zinaelekea. Maana wameona vile baba amemkanya kidogo, alafu baba akabaki anafikiria. Unajua baba anaanza kufikiria, anaona hii kitu mbona naota hivi? Does it mean? Kwanza anauliza, itatulazimu mimi na mama yako na ndugu zako tukuinamia? Kwa hivyo baba kama ameanza kubuy hiyo idea, ni kama kuna ukweli. Feeling ndani mwake inamwambia kuna ukweli fulani hapa, lakini hataki kuamini. Anasema kwani itatulazimu? Itakuwa lazima. So alipofika pale, napoangalia hivyo ni kwamba ndugu zake wakafika mahali wakamchukia. Kisa na maana ni kwa sababu ya ndoto zake, ni kwa sababu ya vile Mungu amemweka, vile Mungu amekusudia katika maisha yake. So wanamchukia si kwa sababu amewakosea, lakini kwa sababu ya vile Mungu anawabariki. Na nikaanza kuona aina ya kwanza ya vita ni ile ambayo tunaita useless battles. Vita ambazo hazina faida yoyote, vita ambazo hazitakusaidia chochote. Angalia wandugu wanamfight Yusufu kwa sababu wanaona Yusufu anaota ndoto na ni kama atakuwa juu yao. Maana Biblia pale mwisho imesema kwamba waliona wivu, pale ambapo tumesoma mwisho mstari wa 11, waliona wivu, walimsikilia wivu. Kwa nini? Kwa sababu wanaona huyu ni kama wivu, kwa sababu wanaona ni kama anaanza kupanda, ni kama kila anasema ni kama itakuwa kweli. Juu ndoto ile ya kwanza na hii ya pili na hadanganyi, ni kama zinaingiana. Kwa hivyo wakaanza kuona hapa ni kama anasema kweli. So wakaanza kusikia kiwaru, wakaanza kusikia kiwivu ndani mwao. Na kule kusikia wivu wakaanza kupiga vita tu. Namba 1, hawasemi naye. Unajua ukiishi na watu hawakuongeleshi, hatari, hawaongei naye. Jambo la pili, wanamsikilia wivu. Kwa hivyo wakisikia wivu, chochote ambacho basi anastahili kupewa anakataa asipewe. Kama kuna kitu ambacho baba yao anataka apewe, kama wana uwezo wa kukificha wanaweza kaficha. Imagine wafike mahali mama amesema hii chakula ndugu yenu ameenda kuchukua ng'ombe huko, hii chakula ni yake. Kuna uwezekano hiyo chakula kama imeachwa pale, kama ilikuwa na nyama achukue nyama akule, mwachie mboga. Ile tu roho chafu, kwa sababu anamchukia.
Wanampiga vita bure, useless battles. Na nikitoka kwa Yusufu nije kwetu sasa. Sijui kama ushaijipata katika such useless battles. Number one, you might be on the receiving end, ama on the other side unaweza kuwa wewe ndio unapigana vita. Useless battles. On the receiving end how? Kuna watu wamekuchukia tu kwa sababu umepewa promotion. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaelezea story yake. Of course, naam. Kuna wakati mmoja, acha niache yule ndugu. Wakati mmoja nikafika mahali kanisani, nimejiunga na kanisa fulani. Na kwa kanisa hilo ndio naweza kuimba praise and worship. Wakati unaweza imba. Naam, hata wakati unaweza imba. Kwa hivyo wakati at the same time naimba. Ikifika kwa uongozi, nimepewa uongozi naongoza. Alafu at the same time pia nimefika mahali ambapo tumeenda crusade, mahali wanahitaji mkalimani, pia na kalimani. Mpendwa mmoja akatokea ukasema, Victor, kwani Mungu ako unfair aje? Namuuliza aje? Anapatia wewe hizo vitu zote na wengine hatuna. Mtu mwenye anaongea hivyo ako praise and worship, lakini utapata kwamba yeye hajai lead, ako tu pale ni backup. Kwa backup si dhambi, si makosa, lakini anaangalia anaona Victor umepewa vitu nyingi sana. Wewe unaweza ukaimba, ndio huyu unaweza ukakalimani, unaweza wewe ni kiongozi hapa, unafanya vitu vyote, kwani Mungu anakupatia vitu nyingi aje hivyo? So you see, ni mtu ambaye ameweza kusikia wivu. Anaweza kuinua vita, anaweza wakati ambapo uko mahali unaongoza na ako chini yako pahali fulani, kuna uwezekano akaanza kupiga vita pasipo sababu. Anze kusema hapo hujafanya vizuri, anakosoa mbele ya watu, anaona hii kitu. Kwa nini? Kwa sababu analeta those are, we call them useless battles. You're fighting somebody because ameinuliwa na Mungu. You're fighting somebody because ana kibali cha Mungu. You're fighting somebody kwa sababu unapata amesonga, kuna kitu ametendewa, amepata kibali fulani na we hauna. Such are useless battles. And let me tell you, such useless, useless battles hazina faida. Hazina faida chochote. Unapigana tu vita kusumbua mtu bure na hutafaidika kivyovyote vile. Wachana nazo. Kama ni wewe unanisikiliza, unapiga mtu vita kwa sababu ameinuliwa, unapiga mtu vita kwa sababu anapanga harusi na wewe hujaolewa, kwa sababu amepata mtoto na wewe hujapata mtoto, unampiga vita. Ni wakati haturudi, uende kwa mchungaji, mwambie mchungaji niombee. Utubu tu, mwambie Mungu, Mungu nisamehe, kwa sababu haitakufaidi vyovyote. In fact, kama itaweza kufaidi, might be on the negative, kwa sababu kile mtu anachokipanda ndicho atakachovuna. Kuna uwezekano nawe pia utakapoinuliwa mwingine akupige vita, si kwa sababu umemkosea, lakini kwa sababu unavuna kile ambacho ulipanda. Kwa hivyo unaweza ukavuna on that side, lakini nikwambie, those are useless battles. You waste a lot of time. Na kama ni wewe unapigwa, kuna mwingine sasa wewe ndio unapigwa vita. Kuna watu wanakuchukia pasipo sababu. Remember, those are just useless battles. Hawatapata faida yoyote. Maana kile Mungu amekusudia kwako kitakuja kutimia regardless of the battles. Na wakati mwingine wasipochunga, hizo vita zitakupropel upande juu haraka. Watakuelekeza kwa destiny yako bila kujua. Kwa hivyo kama ni wewe unapigwa vita, unajua kwa kabisa hapa sijakosa lolote, ni kupigwa vita tu. Those are useless battles, wanakupiga vita. Usikate tamaa. Mungu ana uwezo wa kuokoa, na kile Mungu amekusudia kwa ajili yako, no one will change it, hakitabadilishwa. Mradi endelee kusimama tu kwa imani, uendelee kusimama imara, uendelee kushikilia imani yako, Mungu atakutenda wema. Usicompromise at all at all, kwa sababu unapigwa vita unasema acha niweke Biblia kando tuonane mundu kwa mundu kwanza. Sio hivyo. Nasema utulize tu. Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo katika hali zote atakupigania, atakushindania, atakupa ushindi. In the end, the one who will have the last laugh is you. Utacheka ukisema kwamba hakika kicheko hiki nacheka kama Sara alivyocheka kwenye Biblia, kwa sababu Mungu ameniona, Mungu amenipigania na Mungu amenikumbuka, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu akutende wema, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo iwapo ni wewe uko on the receiving end, unapigwa vita ambavyo ni vile these useless battles, vita ambavyo ni vya kipumbavu, basi usikate tamaa. Mungu yuko upande wako na utapata ushindi. Na vile vile on the other side, kama ni wewe ndio unapigana vita, unapiga mtu vita kwa sababu amefaulu, amefanya harusi, ameolewa, ana ndoa, ana gari, amejenga, sijui amefaulu maishani. Kama ni wewe unapigana vita mtu kama huyo, unampiga vita, ujue you are fighting a losing battle. Hautashinda. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Maana pia unapopigana hivyo unapanda mbegu mbaya, utakuja kuvuna at that appointed time. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie tusipigane these useless battles katika maisha yetu. Mungu akusaidie na akuonekanie kwa yote. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi, bila shaka nambari yangu ya simu unaweza nipata kwa 0722 24 39 49. Nipate kwa nambari ya 0722 24 39 49.
Kwa hivyo semezana nami pale, tuma pale ujumbe, na pia ukitaka kusupport ministry hii, huduma hii, ndio hiyo nambari unaweza kutumia ni 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Tuendeleze ndio tupate kujua ana aina nyingine ya vita hapo kesho tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo usikose tukizidi pale kwa pamoja. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share. No click notification bell iko hapa kando. Then weke comment yako hapa chini. Mungu akutende wema na kutakia kila la heri katika yote. Make sure umesubscribe na usemezane nami, usupport huduma hii 0722 24 39 49. I love you all, na katika yote in this such, kama uko receiving end ya useless battle, usitie shaka, maana whoever that is fighting you is gonna lose, na Mungu ataenda kukupa ushindi. Tuliza tu, utapata ushindi. Na kama wewe ndio huyu yule anapiga watu vita, these useless battles, bila shaka jua kwamba hutashinda. Mrudie Mungu, mwambie akusamee, maana kama ni kuvuna utavuna si mavuno mazuri. Mungu atutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. Mungu akupe ushindi katika kila aina ya vita kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. God bless you. Bye bye and subscribe.